Na ripoti kutokea Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Leo hii Mamlaka ya Mapato kupitia Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar Yusuf Juma Mwenda, leo hii wamesaini mkataba na Mamlaka ya Mapato Norway, ambapo Mamlaka ya Mapato Norway itaipatia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ZRA milioni 900 kwa ajili ya ujengwaji wa kituo kingine kipya ambacho kinatarajiwa kujengwa huko kisiwani Pemba. Kituo hicho cha data center kitatarajiwa kujengwa mara baada ya taratibu kukamilika, kama hapa Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar anavyoanza kuzungumzia.
Tumesainiana, wao wanatusaidia kutengeneza data center nyingine ya pili. Tunayo hapa Zanzibar, lakini nyingine itakuwa Pemba. Hii ni data center maalum kwa ajili ya ikitokea dharura hapa ifanye kazi, ya Pemba itafanya kazi. Hii data center wanayotusaidia ina gharama ya milioni 4 Norwegian krona, ambayo ni equivalent na Tanzanian shillings milioni 960, almost 1 billion. Data center hii itakuwa na faida nyingi sana kwa ZRA. Ya kwanza, inahakikisha utoaji wa huduma endelevu. Hakutakuwa tena na mifumo yetu kuto kufanya kazi. Ikienda down, kuna mmoja wa Pemba utakuwa unafanya kazi. Kwa hiyo kwa walipa kodi, kwa wafanyabiashara, hii inawahakikishia utolewaji wa huduma kwa mifumo yetu masaa 24 and 7 days. Lakini la pili, hata ikitokea hii ya kwetu imeungua kabisa, ile nyingine itafanya kazi. Faida nyingine, mifumo yetu ya VFMS inafanya kazi ya kustore data za walipa kodi. Sasa kwa kuwepo na data center nyingine, manake tumewahakikishia zaidi kwamba data zao ziko salama, wanaweza wakaziretrieve muda wote. Lakini sasa ZRA ina uhakika sasa itaendelea kusimamia ukusanyaji wa kodi bila kuwa na mashaka na mifumo kwenda chini, kwa sababu tutakuwa na data center mbili, na serikali itakuwa na uhakika sasa wa kupata inachostahili na kutoa huduma kwa Zanzibar. Lakini pia wametusaidia hawa kutoa elimu ya mambo ya ukaguzi wa mahoteli, elimu ya mambo ya namna gani staff wetu watasimamia vizuri digital service taxes. Haya yote yanaenda kuwahakikishia walipa kodi kwamba watatendewa haki, kwa sababu watumishi watakuwa na uweledi na huduma zetu zitaimarika zaidi, na hakutakuwa na utolewaji wa makadirio makubwa sana. Yatatolewa makadirio kulingana na biashara ya mfanyabiashara.